Nipo na MC Petit, huyu ni mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yupo Adam Almasi. Karibu sana. Mambo.
Mambo bie sana mama Teddy. Wala tibe umependeza sana.
Asante. Miwani yako nimeipenda.
Hii luneti kali sana mama Roni, balaa sana. Hii miwani nimenunua hela nyingi sana. Na huwezi kununua kuuzia hii miwani mpaka upate barua kwangu.
Na siku hizi miwani zimekuwa ni fashion bwana, kuta miwani nauza bei ya ghali mbaya sana.
Ni kweli. Hii miwani yangu nimechukua hela nyingi sana. Bei sawa na kiwanja hii miwani.
Hongera. Bwana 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 bwana.
Bei sawa na kiwanja.
Bei sana.
Ukiuza hii miwani unanunua apartment Goba.
Utanifanya nije nikuibie.
Sasa huwezi iba hivi hivi tu. Hii miwani mama, kwa sababu gani? Nje ya urembo inapendeza, mtu anavaa.
Kwa sababu umemechisha fulani, hii rangi fulani inaendana na shati shati.
Ehe, unaona eh? Alafu hii ni unisex, mtu yote anavaa. Alafu hii miwani inaona mpaka vitu ambayo iko gizani, mpaka ukifika mwenye ukuta unaona vitu ndani.
Bwana Petit.
Ndio nakwambia.
Basi miwani yako ina balaa.
Miwani yangu viti ya juu sana mama Roni inaitwa.
Sawa sawa bwana. Unaionaje Simba msimu huu bwana, timu yako? Na tofauti gani na msimu uliopita?
Timu ya msimu uliopita Simba ilikuwa hali mbaya sana, kama ni mgonjwa tunasema alikuwa kila akipewa uji anatapika. Ukimletea chipsi
Chakula hakikai.
anakula viazi mbili tumbo imejaa. Ila Simba safari mgonjwa
Imetibika hiyo.
ashatoka. Tunao timu kali. Pamoja na kwamba tunatengeneza timu, ila tunatengeneza timu ambayo tayari ni kali, ina wachezaji wakali.
Na nimeona mmepoteza dambi mbili lakini hamjatoka mchezoni. Kwa nini?
Yes, ni kwa sababu tunao imani na timu yetu. Tunao imani na timu yetu, tunaamini katika misimu, ndani ya msimu au tutakuwa na timu kali sana, sio tu Tanzania, hata mwenye Afrika.
Kwa hiyo bado mnajipa muda wenyewe.
Yes, bado tunajipa muda pamoja na timu yetu. Sisi tunatembea na falsafa kama ile, nasema tunatembea na falsafa kama ile ya Mama Samia 4R, ndio Simba.
Taratibu taratibu.
Taratibu taratibu kila kitu inatokea.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa Simba tulisema kwamba tunatengeneza timu. Na hata watu wa football waliangalia sasa tunatengeneza timu. Sasa mwenyewe matengenezo ya timu. Unaweza ona kabisa kwamba timu inatengenezwa na inatengenezeka.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa hii Simba ina wachezaji wakali kuliko matimu ambayo tayari ziko natengenezeka, ambao tayari wako kwenye form. Tuna wachezaji wa kiwango ya juu sana. Mchezaji kama Dibla Mavambo, sasa hivi mchukue muingize timu.
Sajili mzuri msimu huu.
Dibla mchezeshe timu yoyote, sio Tanzania, duniani anaingia. Umeona yule aliyokamata Ballon d'Or jana, Rodri.
Rodri.
Rodri sasa anatembelea magongo. Manake pengo yake iko pale Man City.
Sababu ana majeraha.
Mavambo ndio mchezaji pekee anaweza ziba ile nafasi ya Rodri pale Man City. Na hivi ninavyokuambia,
Hapo ni shabiki wa pili kuzungumza namna hii bwana.
kwa sababu gani nakupa hii ndani, ofa yake iko mezani ya Simba.
Simkumbuki ni mwanachama gani nilikutana naye wa Simba akaniambia bwana alikuwa ni Mzee Saidi, unampata vizuri. Tulikutana naye kwenye mkutano mkuu wa Simba akasema unamwona Mavambo anafiti vizuri pale Man City pale.
Na ofa tayari iko na kwea. Nakwambia hii ofa ya Man City iko pale. Mavambo aenda akachia namba 6 pale. Sio hata waamini wachezaji wa Simba ni wachezaji ambao kwanza wako kiulaya Ulaya. Yaani ofa za Simba zikikuya pale ni Ulaya Ulaya.
Ulaya Ulaya.
Tunaye Mpanzu. Mpanzu ametoka kufanya majaribio wapi? Ulaya, Belgium.
Ubelgiji huko.
Tunasema nani? Kibu Dennis anaenda kufanya majaribio wapi? Ulaya.
Ulaya.
Unamwongelea Fabrice Luamba Ngoma anaishi Ulaya.
Naye wa huko huko.
Yaani yule akienda Ulaya sio kutembea vacation, nyumbani kwake.
Nyumbani kwake.
Familia, mke wanampigia simu, baba, luku imeisha, anatuma milioni 50 umeme ya mwezi. Ulaya, Simba. Simba na Ulaya ni kama kutoka hapa Mbezi Beach na Kawe. Inafuatana hivi. Ndio Simba. Sasa kuna watu mchezaji ametoka amepeleka Singida, sijui ya jitahidi sana nje ya Afrika, Zanaco. Utalinganisha na Simba?
Bwana, kwa nini Zanaco lakini?
Ndio amejitahidi sana ofa. Lakini Simba Ulaya tu.
Ndiyo, ndiyo.
Mchezaji ofa tu Tiketi ya kwenda kufanya majaribio unasajili wachezaji tatu wa timu ya Yanga. Tiketi ya kwenda kufanya majaribio Ulaya, wachezaji tatu wa timu ya Yanga.
Tiketi.
Kunaona eh? Sasa utalinganisha Simba na hapa tunatengeneza timu.
Ndio. Bado hamjajipata vizuri.
Kamara yule goalkeeper wetu. Sasa Barcelona inashinda goalkeeper, Ter Stegen mbovu. Kamara aingii acheze.
Napata namba pale.
Anapata namba, wa Catalunya wanaimba tu. Camp Nou pale wanamshangilia Kamara. Bonge ya goalkeeper. Na si hapa ndio tunatengeneza timu. Tunasema mpaka katikati ya msimu au msimu ikiwa inakaribia kuisha au ikiisha, tutakuwa na timu moja tishio Afrika. Tishio Afrika.
Ndio.
Yani wa Ali kipindi kile walituma maofa kuvunja Simba. Safari sasa safari watakuja kusajili mpaka wa viongozi.
Watu ambao kina Mixura kina nani.
Ali wale nakwambia msimu ikiisha. Sasa hii kwa sababu wanaangalia timu gani threat kwao, ile ndio anachukua mchezaji ambaye anakuwa hatari.
Ndio wanaofanyaga hivyo.
Sasa kuna wenzetu washapataga hata off, hata tetesi tu mchezaji anatakiwa Ahli. Sisi tumefanya biashara na Ahli, tuliuza mchezaji. Hata matetesi walipatikana tetesi ya wapi Morocco, Wydad ambaye hata eleweki, matetesi humu ndani wa Muzizi.
Morocco ndio. Sawa. Bwana,
Wydad amutai mchezaji ashindwe kumchukua mchezaji wa pale kweli, anayelipwa 600,000 kweli. Wydad ashindwe msajili mchezaji anayelipwa 550,000. Muzizi.
Si waliamua kupanda bei.
Hawezi shindwa Wydad. Washindwe kweli. Ile ilikuwa kitu wa uongo, ila si maulaya huko manani mawapi. Hiyo ndo Simba.
Sawa bwana.
Ukichukia Simba umechukia maisha.
Bwana MC. Sasa hivi kuna mjadala wa ukame wa magoli kutoka kwa washambuliaji. Tuwazungumzie hapa wa Simba, Mukwala, Ateba na wengine. Bwana, ukame umekuwa mkubwa na watu wanazungumza vipi?
Kwanza mpaka sasa sisi Simba ndio timu ambayo pia ina magoli nyingi katika match ambayo tumecheza. Tuna magoli nyingi. Sasa watu ukisema Bana Boy ana magoli nyingi, bado mfumo tunasema nini? Ndio tunasema tunatengeneza timu, tuwape muda. Simba ambayo inatengeneza timu, unaona wa Bana Boy, wa Ateba, wa nani, lakini ndio ina magoli nyingi. Match wa mwisho wa juzi Bana Boy ameweka assist 2 pale mbele, na uliona moto ambao alikuwa anamwaga, anapeleka ile moto.
Yes.
Akaingia Ateba akaweka assist kutokea bench. Simba ikashinda goli ngapi? Goli 3. Wenzetu full muziki, kila kitu, magoli mpaka refali aingilie kati ndio ushindi upatikane.
Sasa Arusha pale.
Yani bila refa kuingilia kati hamna ushindi.
Si uliliona lakini lile goli.
Si ndio nasema mpaka refa aingilie kati.
Kwa hiyo nataka kusema halikuwa goli halali.
Refa mpaka achanganyikiwe. Kwa sababu tukisema anabebwa, kwa sababu huwezi bebwa kila siku, mpaka refa achanganyikiwe. Ilikuwa offside. Refa amechanganyikiwa akaleta kati. Machi yetu na Simba kila mtu aliona.
Lakini MC, uamuzi sasa hivi wamekuwa ni janga la taifa, kila mechi lazima litoke boko.
Sasa wenzetu ndio wananufaika na hiyo majanga marefa.
Kwani nyinyi hamjawahi kunufaika MC?
Lini mama, lini? Lini? Machi wa juzi tumeshinda goli 3. Refa wapi alitusaidia?
Juzi hamna pale, hamna sehemu ambayo refa unaona aliwabeba.
Sasa hamuna. Si ndio nyawa journalist mngeongea. Zaidi mnapongeza timu yetu. Matimu mengine ikimaliza match mjadala inakuwa refa, sio wachezaji. Mjadala yote na mia kwa refa. Oh, makosa ya binadamu. Oh, alionga. Oh, akuona. Oh, tumepata faida ya kuangalia mara mbili. Yani machi ikiisha wa Simba tunaanza kujadili Ateba, tunaanza kujadili Mavambo, tunaanza kujadili Ahoua, tunaanza kujadili Kibu, tunaanza kujadili Bana Boy.
Makosa ya binadamu.
Wenzetu machi ikiisha mjadala inavyo ndio ni tofauti yetu.
Uamuzi.
Tunaanza kujadili refa alikuwa mbali, akuona. Ndio maana akaamua vile.
Makosa ya kibinadamu.
Makosa ya kibinadamu wa refali. Wengine refa alipendelea. Wengine wanasema kwamba si tulipata faida kuangalia mara mbili video.
Mara mbili nyie mliko uwanjani hamjaona.
Ndio uchambuzi wa machi za yani sasa mama ni rahisi sana mtu kupata kazi ya uchambuzi. Kuchambua machi wa utu.
Hata unaweza kuwa mchambuzi, utajibu vizuri.
Vitu tatu tu unaongelea. Refa alikuwa mbali, refa makosa ya kibinadamu.
We. Ndio.
Si tulipata faida ya kuangalia video mara mbili. Umemaliza uchambuzi, kipindi imeisha, bye bye, tukutane kesho.
Imeisha hiyo.
Unakamata na mshahara unapata.
Na mpunga unapokea vizuri.
Sasa utachambua kitu gani wa ufundi? Utaongelea kitu gani wa ufundi utaongelea juu ya wenzetu sasa kila match. Vitu le Kibendela alipishana mwamuzi. Mwamuzi aligafilika. Badala tuongee, Prince Dube alitengeneza chance kali, ikawa hivi ikawa vile.
Sasa hivi mambo yamebadilika. Tumetoka huko, sasa hivi tunazungumza vitu vingine.
Msimu ijao Mavambo anaingia kwenye tuzo ya Ballon d'Or. Tena kwambia
Kama alivyoingia goalkeeper wa Mamelodi.
Mavambo anaingia kwa sababu ndio kiungo ambao ana kila kitu Afrika. Kila kitu. Anakaba, anapiga pasi, mashuti, anafunga na anacheka.
Vyote hivi.
Vyote anayo yeye. Mwingine nani? Wa viungo wengine unakuta anazo mbili, moja anakosa. Anayo moja ingine kila kitu zote.
Lakini yeye anazo tatu zote, sifa zote. Mali hiyo. Usajili bora wa msimu huu.
Ile balaa sana. Chana ile mkongomani.
Bwana MC, mna kibarua ama mnakwenda kukutana na mashujaa wazee wa mwisho wa reli. Mechi hii unaionaje bwana?
Na wametaka kushinda machi wao walicheza na nani? Walicheza na Pamba.
Pamba.
Wametaka kushinda ila si tunaenda kushindilia.
Mwisho wa reli tena.
Ni kweli.
Mwisho wa reli.
Mwisho ya reli walishinda, sisi tunaenda kushindilia.
Ni pagumu pale.
Ushindi ni kweli itakuwa machi ngumu. Machi na Mashujaa ni ngumu. Kwanza mazingira kule mbali sana. Unacheza unaogopa. Uko naona uchovu. Uko naona Lakini naamini ni machi ambayo tutakamata ushindi.
Ushindi.
Kwa sababu mwenye ligi sisi tunao history ya kukamata ushindi kule. Machi wa ligi wa mwisho ukitoa ile wa FA sisi tulishinda. Na tunarudi tena tukiwa katika machi wa ligi. Naamini tutakamata ushindi. Kwa Simba hii bila refa kuingilia kati na hayo makosa ambayo nimeongelea, huwezi mzuia. Huwezi mzuia. Na Simba hii ambayo inajenga timu. Kwa ndugu zangu wana Kigoma, mtuandalie Mugebuka. Tuko na kuya. Tuzana nzela. Tuko na kuya. Kigoma.
Mnajiamini.
Tuna timu kali.
Mnajiamini sana.
Tuna timu kali, yani timu ya Simba ukikaa ukifikiria tu unakuta hata mawazo yanakaa mbali.
We. Yanga wanacheza na Singida. Ni vita ile ya kuwania nani ambaye ataongoza ligi pale. Uko upande gani?
Siku ya leo ya kuchagua upande. Machi ya leo.
Ama wewe ni mpenzi mtazamaji?
Yani kwa jinsi ambayo hali ipo Singida, hata wachezaji uchukue wale wachezaji wa Man City wale wavalishe jezi wa Singida wanafungwa.
Unamaanisha nini bwana MC bwana na wewe mbona wewe
Kitu ambacho niko naamisha ni sasa na nyumba chumbani na sebuleni. Anayelala chumbani analala sebuleni, wote ni familia.
mmoja? Kwa hiyo pale New Amaan Complex unataka kusema boli atashuhudia ushindani mzuri?
Leo
Wako vizuri lakini Singida wanaongoza ligi
ni kweli wako bien, ila macho ya leo ndo kama nimesema, anayelala chumbani analala sebuleni, wote familia.
moja. Kwa hiyo familia.
Ni macho ya ile leo ni family bonanza. Leo sio macho wa ligi kuu, ni family bonanza.
Kwa hiyo na wewe ndo unashikilia ule msemo ndugu akipigana shika jembe kalime.
Nenda mbali, kavue samaki pale bahari ya Hindi.
We, mpenzi mtazamaji.
Leo ni family bonanza. Sio macho wa ligi kuu.
Na Singida akishinda na Singida akishinda
Yanga versus Singida ni family bonanza nakwambia.
hata kwa
Hawezi shinda, anashinda kitu gani?
atashinda.
Kitu gani?
Si magoli.
Njaa. Njaa, labda njaa.
Magoli.
Ila leo ni family bonanza match. Na family bonanza atakayeshinda sijui kitu gani.
Atakayefungwa sawa. Kuna
Kwa sasa leo ni family bonanza.
bwana
Au unakutaka ile inanili uzinduzi wa mashindano, mgeni rasmi anaenda kupiga penalti.
penalti.
Yani utaki kudaka. Kwa mechi ya leo ni mechi ya mgeni rasmi. Golini wako Singida, mgeni rasmi Yanga.
Penalti ya mgeni rasmi haidaki.
Kwa hiyo kwa vyovyote Singida Hataki kufanya kitu gani?
Nataka kudaka penati ya mgeni rasmi.
Kudaka penati. Ehe, family bonanza. Leo ni penati ya mgeni rasmi leo.
Nimekuelewa.
Mtajifanya mnacheza pale wa nini wa nini, lakini telefoni tu kanga trrr, Singida. Sasa siku hizi huwa wanafanya kitu gani? Jifanyeni mnakaza, alafu jioni usiku
Sio unazijua na kodi.
zamani silikuwa ikifika tu kuanzia dakika ya kwanza washangaa goli imeingia, si, ehe, mnaelewa mapema.
Sijui mtu anaondoka na goli 5.
Sasa hivi tukazieni.
Hata moja tu.
Tukazieni, jifanye mnatuchezea ghafu, kama mnakasirika, alafu mnakuya ehe, tunakuta wanachaguliwa hadi mfungaji, hakikisha fulani anafunga.
Najua. Unayajua.
Ili baadaye sasa watu wakue machi ilikuwa kali, upinzani ya juu, lele lele lele.
Ndani
Kumbe mazingaombwe tu.
mipango.
Kumbe mipango ndio ile, mgeni rasmi anapiga penati. Luka huku mpira yani akisha anapiga kabisa mpira imefika hapa, wewe ndio unaluka pembeni.
Mpira unapita huku.
Ndio machi wa leo. Hamna machi pale. Family bonanza ile mama.
Bwana MC, mimi nikushukuru sana, nikutakie majukumu mema.
Merci mingi mama Teddy na Tino wa Kishamba Media.
Asante sana.
Kishamba Media nde makambo. Eza moko. Toujours bala.
Asante sana. Bwana mtazamaji, huyo ni MC Petit, mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club akitupatia mtazamo wake kwa anavyoitazama timu yake. Tusubiri tuone itapata matokeo ya namna gani katika mchezo dhidi ya Mashujaa kule mjini Kigoma. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera yuko Adam Almasi.